Wanafunzi, karibu tena katika kipindi chetu cha leo. Leo tutaangazia kusoma, na katika kusoma mada yetu ni shambani. Na hapa kuna ufahamu, na pia kwenye ufahamu mwishowe kuna maswali. Tutasoma kwa utaratibu. Baba yangu ni mkulima hodari. Yeye hulima kwa kutumia ng'ombe. Baba yangu hupanda mimea kama mahindi, maharagwe, ngano, wimbi na mtama. Baba yangu ameligawanya shamba lake kwa sehemu tatu. Sehemu ya kwanza amefuga ng'ombe na kondoo. Sehemu ya pili amepanda mimea na sehemu ya tatu ni bustani ya matunda. Baba yangu hupata pesa nyingi kutokana na ukulima wake. Mimi naipenda kazi ya baba yangu. Hapa kuna ufahamu hapa tuko na ufahamu. Mwandishi ametuandikia kuhusiana na baba yake. Baba yake ni mkulima, na mada yetu tunaangalia ni shamba. Shambani. Na tunaelewa huyo baba alikuwa mkulima hodari. Pia alikuwa anatumia ng'ombe kwa kulimia. Alipanda aina za mimea kama mahindi, maharagwe na ngano, wimbi na mtama. Pia alikuwa amegawanyisha shamba yake kwa sehemu tatu. Na tunaona kwa sehemu hizo tatu, ya kwanza alikuwa anaweka ng'ombe na kondoo, sehemu ya pili alikuwa amepanda mimea, na sehemu ya tatu alikuwa na bustani ya matunda. Hapa kuna maswali. Katika maswali lazima ujibu kulingana na ufahamu. Tutasoma swali la kwanza. Mkulima huyu hulima shamba lake kwa kutumia nini? Lazima urudi kwa ufahamu uangalie mkulima alikuwa analima kwa kutumia nini. Tunasema hapa tutaanza haya kwanza. Baba yangu ni mkulima hodari. Yeye hulima kwa kutumia ng'ombe. Hapo jibu yetu tushapata. Tutaandika mkulima hutumia ng'ombe kwa kulimia shamba. Haya, kuna hii swali la pili. Taja mimea mitatu ambayo mkulima huyu amepanda. Unarudi tena kwenye ufahamu. Una hapa. Baba yangu hupanda mimea kama mahindi, maharagwe, ngano, wimbi na mtama. Hapa kwa swali umeambiwa ujibu tatu. Kama ingekuwa nne ungejibu kulingana na venye umepata. Na unapojibu unaangalia kwenye ufahamu ndio usijibu nje ya ufahamu, yani usijibu kile ambacho haiko kwenye ufahamu. So utaandika mahindi, tena kuna maharagwe, tena kuna ngano. Kwa venye tumeambiwa ni tatu, tutataja hizo tatu. Kama ungeambiwa tano, ungetaja hizo tano. Haya, swali la mwisho. Mkulima huyu aligawanya shamba lake kwa sehemu ngapi? Tunarudi hapa kwa ufahamu tena, unarudi unaangalia sehemu ngapi? Hapa haya pili. Baba aligawanya shamba lake kwa sehemu tatu. So jibu letu tumepata ni tatu. Tutakuja kusema mkulima aligawanya shamba lake Kwa sehemu tatu. Hivyo ndio unapaswa kujibu maswali kulingana na ufahamu. Na kwa hayo yote, natumaini muwe na wakati njema. Kipindi chetu ambayo tutafuatia tutaangalia silabi. Haya,